Tobias Emily Andengenye, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Tukio la kuapishwa kwa wakuu wa mikoa miwili ya Tabora na Kigoma pamoja na katibu tawala wa mkoa wa Simiyu likifanyika Ikulu Chamwino, Dodoma.
Naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakuu wa wilaya 10 kutoka mikoa 9 na wameapishwa na wakuu wa mikoa yao ili kuanza kutumikia nafasi zao mpya, na kisha wateule wote wa urais wakala kiapo cha uadilifu kwa watumishi wa umma.
Nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kiapo, mawaziri wawili waliohudhuria tukio hili wakatoa ujumbe wao kwa wateule wa rais kwenye utendaji wao.
Tutunze viapo vyetu, tutunze uaminifu wetu, na tujue kazi yoyote tunayopewa na Mheshimiwa Rais ni kazi muhimu ya maana na ya thamani, na tusitamani nyingine, tusitamani nyingine.
Sisi tumepewa dhamana, twendeni tukashughulikie matatizo, tusikae maofisini, tusikae mezani. Kahangaikeni miradi leo hii, fedha nyingi zinazoelekezwa zinataka usimamizi.
Ukawadia wasaa wa Rais Magufuli kuzungumza na taifa kupitia wateule wake, na ndipo akafichua sababu za uteuzi wake ni kuombwa ruksa za watu kwenda majimboni.
Wateule wangu ambao wengi wamekuwa, wachache wamekuwa wakiniomba ruksa, nimekuwa natoa ruksa haraka sana. Kwa hiyo yoyote anayejisikia kuniomba ruksa, hata leo mniombe tu, mimi nitatoa. Nina madasi watatu, nikitoka hapa na kwenda kuwapa ruksa. Nafikiri ni dasi wa Gairo na Malinyi, nafikiri ruksa zao ninaziandaa waende. Kwa hiyo jamani, ruksa kila anayetaka kuomba mimi nitampa, kwa sababu leo umeona hapa tumeapisha mkurugenzi wa Mvomero na DC wa Mvomero, si ndio? Maana yake ile wilaya ilikuwa imekosa watendaji wote, walikuwa wanaondoka, wameshaondoka of course. Sasa unaweza ukajiuliza, umewapa watu wakasolve matatizo mahali fulani, halafu wao wanaona hapo kusolve mahali pale hapatoshi, wanataka wakasolve mahali pengine. Ukiwanyima ruhusa umefanya dhambi mbaya.
Dr. Magufuli akatumia jukwaa hili kumwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kuwasimamisha kazi na kuwashusha vyeo mkuu wa polisi wa wilaya ya Meru na afisa usalama kwa kushindwa kuwajibika.
Mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi, unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile. Ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao.
Mimi James Wilbert Kaji naapa kwamba katika kazi yangu ya kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kitendo cha kudhibiti biashara ya bangi Inamfanya rais amthibitishe James Kaji kuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya nchini baada ya kukaimu nafasi hiyo hapo awali. Nordin Selemani, Azam News, Dodoma.